Una nini cha kuzungumza?
Mimi nazungumza kwamba mpira burudani tumeuona. Wewe kushinda goli moja, goli mbili kawaida, ila mpira umechezwa. Unaona pale carpet imetandikwa. Ndugu zangu, Simba mkae kwa kutulia.
Mechi ya tatu sasa hivi mfululizo mnapata ushindi wa bao 1-0. Vipi kwa upande wenu nyewe?
Kikubwa tunashinda na mpira tunacheza. Hizo habari zingine tumwachie kocha. Yeye atalifanyia kazi.
Safi sana.
Tuliona mmempokea Makambo, Heritier Makambo kwa mapokezi makubwa na akiingia uwanjani tunaona mnamfurahia sana, lakini tunaona kile ambacho wananchi mnakitaka kama mabao mengi ama magoli mengi tunaona hamjapata bado. Pengine ni kitu gani ambacho mnaweza kukisema?
Yule ana timu zake dada. Yaani ana timu zake. Akija watu ambao anawataka Makambo huyu atafunga 3, 4, 5 mchezo mmoja. Kwa hiyo ni swala la muda.
Kwa timu gani hiyo?
Ndugu wanajulikana Makolo. Yaani hao tumewaweka akiba. Mayele mnamwona hafungi, sio anafunga goli moja. Akija Kolo atafunga 5. Yaani akijilengesha Kolo lazima apigwe na Mayele. Na uoga magoli yake ya hasira. Yaani atakufunga goli utaenda kulia nyumbani. Magoli yake waga hayanaga mchezo.
Kuna kitu gani ambacho ungependa kuambia watani zako?
Wakae kwa kutulia. Hii ndo Yanga. Yanga mipasi, Yanga burudani, pasi kama zote yani. Yaani unajua mpaka tunavimba yani. Yaani unatoka uwanjani unafurahia burudani. Mimi hapa nyumbani siendi kula saizi. Nishashiba toka uwanjani burudani huko biliani kama lote.
Tunakumbuka msimu uliopita mlianza hivi hivi kwa kupata ushindi, lakini msimu huu mambo yamekuwa hivi hivi, mnapata ushindi. Hamna hofu yoyote kwamba pengine kuanzia hapo raundi ya pili mnaweza
This is 2021. You know? This is 2021. Yanga imebadilika. Yaani ukitaka kuona Yanga imebadilika, angalia hata mpira unaocheza Yanga. Sio mpira wa kibongo bongo ndugu yangu, sema unabutua butua mipasi kama ya Simba juu watu wanagombaniana kwa hapana. Pasi zinapigwa chini. Hivyo. Asante.